Wito huo umetolewa na aliyekuwa kaimu ofisa mdhamini wa wizara hiyo Bi Salama Mbaru Khatib, ambaye kwa sasa ni mkuu wa wilaya Chake Chake, wakati akimkabidhi rasmi wizara hiyo Bi Khadija Hamis Rajab aliyeteuliwa hivi karibuni na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kuwa ofisa mdhamini wa wizara hiyo huko katika ofisi ya wizara hiyo Chake Chake Pemba. Amesema mashirikiano yao katika kazi ndio yatakomwezesha kufanya kazi zake kwa ufanisi ndani ya wizara hiyo.
Mpeni mashirikiano, msaidieni, mwelekezeni. Omba mashirikiano, wakusaidie, wakuelekeze. Umewakuta wakuu wa maidara, lakini vile vile wewe ni mtu ambaye tayari una mambo mbalimbali ambayo ulishajifunza, kwa hiyo itakuwa ni rahisi katika ufanisi wa kazi zako.
Akizungumza baada ya kukabidhiwa hati ya makabidhiano, ofisa mdhamini amesema yuko tayari kushirikiana na wafanyakazi wote ndani ya wizara bila kujali nafasi zao, kwani bila mashirikiano yao hataweza kufanya kazi zake vizuri.
Na imani nyinyi pamoja na watendaji wote wa wizara, sio wakuu wa maidara tu, mpaka wale watendaji wa chini. Ikifikia wakati tukakubaliana, tukashirikiana kwa pamoja, tukafanya shughuli za watu kama inavyotakiwa, basi hapataharibika kitu. Naahidi kutoa mashirikiano kwa kila mtu kwa nafasi yake, kwa majukumu yake, tukiwa ndani ya kazi, tukiwa nje ya kazi, na katika masuala yote tunayoyajua ya maisha kwa ujumla.
Nao baadhi ya wafanyakazi wakitoa neno la shukrani baada ya hafla hiyo fupi, wameahidi kushirikiana naye na kumpa ushauri pale itapohitajika ili kusukuma mbele gurudumu la ufanisi wa kazi katika wizara hiyo.
Ushirikiano ndio nguzo kuu. Pahala kama hapana mashirikiano, basi hakuna litakalokuwa. Waulize watu ukiwa na tatizo wakusaidie, na sisi tuko tayari kukuambia yale ambayo tunayo, tusaidiane. Mawazo yako na yetu tukiyachanganya pamoja, basi ndiyo wizara hii itakayotoa ile picha ya utendaji bora na uliotukuka.
Nikiripoti Nasra Khatib wa ZBC.